Leo Geah Habibu tumeenda wapi?
Mbagala.
Mbagala. Mbagala kubwa.
Lakini huyo alikuja sile Ijumaa, anatokea Mbagala, si unakumbuka?
Kizuiani. Ah, lakini anatokea huko. Sawa huko Mbagala.
Kwenye kaja hapa.
Kwenye kae. Ah,
Ijumaa amekuja, na kama unakumbuka vizuri Alhamisi niliwaambia kwamba kuna tukio lile lilitokeaga Mbagala la yule mtu ambaye alifukiwa na
Alikuja hapa.
Ah.
kifusi.
Nakumbuka.
Unakumbuka niliwaambia walikuwa wanachimba shimo. Bahati mbaya mtu alikuwa yuko chini anatoa mchanga, mwenzie yuko juu anapokea mchanga ule ukamongonyoka, kifusi kile kikamfukia. Na unakumbuka yule mtu alikaa mle ndani kwenye ule mchanga siku ya kwanza, mpaka siku ya pili ndo kaja kutolewa na zimamoto, ndo alifanikisha kumuokoa, lakini bahati mbaya wakati anaokolewa akawa amefariki. Sasa baada ya kuwa amefariki ndo kuna vitu ambavyo vilijitokeza baada ya msiba wa yule bwana, kwa sababu huyu ndugu yake alikuja hapa nia na madhumuni, alikuwa anataka picha, kwa sababu waandishi wa habari walienda siku ile wa Clouds TV walienda, nakumbuka alienda Aziz Kindamba kwenda kukava ile habari kwa wakati ule mtu anatolewa. Kwa hiyo yeye alikuwa amekuja hapa aombe kama kuna picha zipo waone, waweze kuhakikisha tena, waweze kujiridhisha kwamba yule ndugu yao ndio yeye yule alikuwa amefariki mpaka wakamzika au mwingine, kwa sababu eti anasema wakikaa nyumbani wanasikia mtu anatembea nje, wakati mwingine wanamsikia mtu anapumua kama vile mtu ambaye ametoka safari ya mbali afa amefika sasa amekaa sijui anashusha pumzi. Yaani vitu ni vingi ambavyo huyu dada alikuwa amevizungumza alivyokuja hapa kwa ajili ya kutaka hizo picha. Kwa hiyo alipokuja nikazungumza naye kwanza aniambie baada ya maziko nini ambacho kinaendelea huko, kwa baada ya msiba ile kutokea kitu gani ambacho kilitokea.
Kwanza kabla tujazika, kuna vitu vilijitokeza kabla hata ya siku ya msiba. Tulivyotuma watu wa kwenda kuchimba kaburi kule makaburini, walichimba mara ya kwanza wakamaliza, walivyotoka kaburi likajifukia.
Lenyewe.
Likajifukia lenyewe tu. Sasa wakapiga simu wakasema kaburi limejifukia, tukawaambia itabidi mchimbe tena, wakachimba tena. Kwa hiyo kama kuna kufanya maombi, jamani, fanyeni maombi. Wakaja hadi nyumbani. Walipofika nyumbani, baada ya kuaga mwili ikaendelea. Tulivyoanza kuaga ule mwili, yani basi, yani watu wakawa wanapita wanaaga. Sasa ikafikia zamu yangu. Nilipofika mimi kuangalia ile maiti, sio yeye ndugu yetu, yani sio yule Samueli wangu ambaye nilikuwa namjua. Basi tukaaga, tukaenda kuzika. Ni moyo wangu ulikuwa unaniambia tu sio Samueli. Yani basi tu unajua akili, yani akili haiwezi kukaa sawa. Kwa tumeshazika, tumekaa. Kesho yake tukaenda kwenye sehemu ya tukio.
Baada ya maziko ikabidi warudi pale kwenye shimo tena pale ambako ndo ile ajali ilikuwa imetokea, lakini anasema kwa bahati mbaya akafika pale akakuta pamefukiwa.
Tulipofika pale hatukumkuta yule mzee, tukaangalia tu pale tukakuta kisima kimefukiwa. Sasa baba marehemu akasema hizi, sasa picha za kupata kwenye hiki kisima tutazipataje? Watu wakawa wanasema walikuja waandishi wa habari wa Clouds hapa, labda watafuteni wao. Akasema hayo haina shida. Tukawa tumeondoka. Tulivyoondoka tukapita kwenye nyumba moja ambapo alikuwa anaweka vitu vyake marehemu kwenda kuvichukua. Nililia sana. Majirani walikuwa wanaomba, watu wengi pale watu wa mitaani tu pale walikuwa wamejaa hivi, lakini walikuwa wanaomba siku hiyo alipofukiwa. Walikuwa wanaomba, jamani, tunaomba tuwasaidie kufukua ili tumtoe akiwa salama.
Lakini usalama uliwakatalia polisi walikuwa pale, wakasema hapana, mwezi kuingia. Sasa namuuliza baada ya kuzika kitu gani ambacho kimetokea mpaka wewe leo hii umekuja kutafuta picha hapa?
Baada ya kuzika tumekaa siku tatu. Siku ya nne tulikuwa tunasikia mtu anatembea nje.
Nje.
Nje ya nyumba, yani nyumba yangu iko nikawa imejitenga, afu upande wa huku ni gate, afu upande wa huku kama kuna uwezo unaweza kukaa, watu wakawa wanaona wanapita. Basi tunakaa hivyo. Basi mimi namwambia mume wangu, hey, kuna nini huko? Mbona kuna mtu anatembea lakini haachi hata kusema labda anapita anaenda anapita anaenda. Ndio akasema ngoja nichungulie. Anachungulia kila naona tu mtu anatembea, kumuona hamuoni. Tukalala. Kesho yake tena hivyo hivyo.
Mnasikia usiku
Tunasikia usiku tu ikifika saa 6 usiku. Mara unasikia kabisa anakuja hadi mlangoni. Anashusha pumzi
mlangoni
mlangoni. Sasa tunajiuliza ni nani au ni nguvu za giza? Tunaanza kusali pale, mnasali, panatulia. Lakini mtasikia tena kwenye saa 10 saa 10 mtu anatembea tena, labda si ndo alikuwa anaondoka.
saa 10 usiku.
Nasikia tena anatembea huyo anaondoka. Kama siku 5 zilizopita tena yenyewe ilikuwa mapema tu saa 4.
Usiku.
Kia tena anatembea na kama mtu anakuja kabisa pale mlangoni, lakini mkiangalia hamna mtu. Sasa mtoto akachungulia dirishani yule mwanangu akasema, ah, mama, si nilikwambia wewe kwangu nalia, nilikwambia kakangu atarudi, si huyu hapo. Nikasema yuko wapi? Huyu hapo. Kwenda kufungua mlango kuangalia, tukasikia mtoto anatembea, sisi hatumuoni, lakini mtoto anasema yule pale anaondoka, yule pale kakangu, sisi hatumuoni. Yaani kwambia hata wewe hivi tukienda usiku tu, sema sasa hivi kuna siku kama tatu haji tena.
Hajatokea.
Baada ya kwenda mimi kuwatukana kule, yule mzee mwenye kisima, mimi nilienda nikamwafokea, nikamwambia kama amemchukua mfungieni ndani, sisi wanakuja anatusumbua.
Upo.
Mimi nipo. Na hizo ndo habari zake.
Na hizo ndo habari na hiyo ndo heka heka. Anasema wakati mwingine anamsikia chumbani kwake kama hivi anageuka kwamba yupo.
We.
Chumbani kwake nimesikia akiwa anasikiliza mziki, nasikia tu kama mtu amelala, nikienda kufungua kule hamna mtu. Nakuwa nahisi tu labda ni yale maduelue yangu, nahisi unajua mimi mpaka leo sijaamini kama Samueli amekufa. Yaani nakuwa nahisi labda yupo karudi. Hata nikisikia mtu anagonga geti nikienda kufungua najua ni Samueli wangu anarudi.
Sasa unasikia mtu kalala, unasikiaje?
Mtu sikiwa anageuka kitandani unasikia tu yani kama mtu yupo kitandani. Lakini ukienda kufungua hamna mtu, unasema yani nasema tu labda ni kichwa changu, kwa sababu mimi sasa hivi kichwa changu hakijakaa sawa au hatujamuona toka nilivyoenda kuwafokea mimi kule.
Kwa hiyo siku mbili hizi hamjamuona.
Nikamwambia basi niueni na mimi, labda kuna kitu mnataka kwenye familia yangu, niueni. Kwanza siku ile ile kakangu alivyoambiwa aende, kesho yake kakangu akapanda basi kuondoka, anamuogopa yule mzee.
Kwanza nikuulize, ile siku ambayo ndo tukio limetokea, yule mtu kafukiwa, maana yule mtu alikaa siku ya kwanza, akakaa siku ya pili ndo akafukuliwa.
Ndio.
Nyie mlienda pale? Wakati wanafukua mlishuhudia?
Siku ya kwanza ile ile mimi nilikuwepo. Mpaka siku ile mapolisi wanakuja kufukua nilikuwepo, na siku ya pili anafukuliwa nilikuwepo, japo sikushuhudia ule mwili kuona, watu walinishikilia wakanikataza.
Lakini watu si wanamjua Samueli na wakasema ni yeye.
Wanamjua. Aha, yani kwenye kuoga walisema sio yeye kwenye ile maiti.
Lakini pale wakati anafukuliwa watu walisema ni Samueli.
Hawakuniambia kama vile kitu kama kile. Watu walikuwa wamefukuzwa na maskari wanasimama mbali kule, waliona tu mwili unatolewa kwenye shimo.
Lakini wale waliokuwa naye pale siku ile ya tukio, si walisema kabisa Samueli kafukiwa na walimuona.
Ndio, ndio
Basi atakuwa ni yeye.
walimuona. Afu na mimi sasa vitu vilivyoanza kujitokeza vile, nikasemaje, labda nimfuate yule alopeleka mwili mochwari. Nilivyomfuata nikamuuliza, hivi yule uliyopeleka mochwari alikuwa Samueli mwenyewe? Akasema ndi mimi tulivyotoka pale kwenye kile kisima ilikuwa sura ya Samueli. Mpaka tulipomfikisha mochwari tunashusha, ikabidi nichukue nini kipande cha kitenge amfunge kama alama kwenye mkono, ili hata tukienda, sababu sura imebadilika, ili tusisumbuke sana.
Haya, naanza kukuhoji Musa Hussein. Unasemaje?
Sababu hujanichukua maelezo.
Ndo nakuchukua maelezo.
Mimi nimemsikia pia.
Umemsikia?
Ndio nimemsikia.
Wewe umesomea general.
Lakini kwa mtiririko huu nadhani Jose Mara anaweza akatoa ufafanuzi vizuri.
Kwenye upande gani sasa?
Kwenye upande upi?
Mambo ubena ubena haya.
Wana kwa anavyoviona au?
Si mambo ya zomozi zomozi haya.
Mimi naona Musa, tangia Ijumaa nilizungumza, unajua unapopoteza mpendwa wako, unajua kuna baadhi ya watu wenzetu unajua huwa hawaamini kwamba huyu sasa hivi mpendwa wetu amekufa.
Au labda paka tu anasumbua.
Unaona ametangulia mbele za haki. Kuna ile hali ya kutokukubali. Unajua matatizo yanapokukuta tena katika upande huu wa kufiwa, kubwa zaidi unatakiwa tu kwanza tulikubali. Unaona alafu la pili tumuombe tu ndugu yetu azidi kupumzika salama. Kwa sababu katika mazingira ambayo Geah ulikuja na hii taarifa mwanzo mpaka mwisho. Unaona yule marehemu Bwana Samuel alipata ile ajali ya kule kwenye kile kisima, ilikuwa inajulikana.
Ndio.
Polisi wakaja pale wakachunguza, mwili ukatolewa na akatambulika ni bwana kwamba ni yeye, akaenda ikahifadhiwa, ndugu akaja akachukua mwili wakaenda kuzika.
Kabisa. Wakazika.
Sasa kinachotokea hapo ni kama ndugu kutokubaliana, tuna ile hali ya na kifo, unajua
Na ukizingatia na aina ya kifo ilivyokuwa, kwa sababu ni ghafla ile jamani.
Sasa hapo changamoto inakujaga imani. Tunapokuwa tunapohamisha imani sasa ndio huwa tunapata mikingizano kama hii.
Ni kweli.
Unaweza ukapata tu hali ya kushtuka. Unajua sisi watu tunalala kutokuamini.
Na kutokuamini pia. Na katika mazingira kama haya ndo waganga wanapokula hela sasa.
Yeah.
Unaelewa?
Yaani hapo sasa atakuja mganga sasa hapo watakula sana hela.
Mnapohamisha tu imani.
Na ndio biashara yao inapokuwepo.
Mimi nadhani huyu anahitajika msaada wa kisaikolojia tu. Kuna
Basi.
Ni kweli.
usijue ni kama mawenge anakuwa. Inawezekana ikawa hilo japo ni mawenge.
Yaani ni mawenge tu. Hakuna chochote, ni
Yeah.
Mtu akifa
wenge tu.
Yani ni mawenge unajua mazoea yale ushamzoea labda muda huo labda alfajiri labda kulikuwa kuna mambo anafanya wenyewe,
kafa jamani.
Ehe.
labda ningekuwa nimemwamsha sasa mume wangu anaenda mazoezini, au labda yeye anakuwa labda muda huo kuna utaratibu fulani wa mazoea ambao
Au labda anamsikia chumbani kwake anasikiza mziki kama hivyo.
Yeah.
labda mazoea yana shida
Na mtu mmeishi naye mle ndani,
Eh.
yani natamani yani
movement zile yani hazipotei.
Yeah.
unajua natamani mno nivae viatu vyake na natamani sana nimuaminishe hichi ambacho mimi ninachokiamini, natamani mno, japo najua kwamba huu unakuwa ni wakati mgumu kwa mtu, maana yatoa ushauri
Ni kweli.
Yeah.
kwa jirani, kikukumba wewe ndo hayo ndo utayaweza kuyaona, kwa sababu kuna wengine ambao wanafikia stage mpaka nyumba wanahama, wanabadilisha kila
Ni kweli, ni kweli kabisa. Ni kweli.
Wanaogopa.
Kukubali ile hali ya kukubali, unajua.
kitu ndani. Anakwamba na mimi kitanda bwana, yani nikila, yani
Siwezi kabisa.
Husna huwa inasumbua.
siwezi hiki chumba mimi,
Sana.
Yaani
yani siwezi.
Najua. Kuna wengine hadi wanauza nyumba, kama mtu kapanga
Yeah.
Yes.
anahama, anahamia sehemu nyingine kwa sababu ya kupoteza zile nani, ni kweli.
Yeah. Kwanza ile misiba yenyewe, ile misiba inapotokea watu wako wa karibu, inakuwa inakuhamisha sana.